Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawanifahamu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu. Ninataka ujifunze juu ya habari ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina upana wake kibibilia. Kama huwezi kujua, utajishangaa ndani yako ukiwa mtumwa kwa jinsi ambavyo hujui kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachotaka kufundisha ambacho watu hawaelewi, ambacho hata wewe mtazamaji wa Ebeneza TV kwenye YouTube ambacho huwezi kujua, ndivyo ambavyo nataka nikuelimishe namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni kazi ya huduma tano zinavyofanya kazi zake. Kazi za huduma tano zinavyofanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, wewe uliye Bwana, asante kwa ajili ya uzuri na utakatifu wako Bwana, katikati ya kutuketisha mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako na uweza wako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, najimimina mikononi mwako, ninaalika uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako. Baba, utawale mwaminifu na kunimiliki kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, tawala na kumiliki katikati ya masomo ya ili Bwana, kupitia jina la Yesu, ili Baba watu wapate kujua na kuelewa katikati ya huduma hizo tano ambazo nahitaji kuzieleza na kuzifundisha kwa kanisa lako kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikiliza somo hili, lazima unavotazama wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, lazima uwe na matokeo ambayo tunahitaji kujua. Huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Huduma kwenye utumishi, kwenye Biblia na kwenye Yesu alivyokuja, huduma ambazo zinakuwa kwa mtu aliyeokoka ni huduma ambazo ziko tano. Bwana Yesu asifiwe. Kalama ni nyingi, lakini huduma ziko tano. Mtu hawezi kuelewa vizuri juu ya huduma hizi. Kwa jinsi ambavyo Mungu amefanya na ameeleza ni kwamba kwenye huduma tano ni kwamba ameeleza wazi juu ya neno lake kwamba hakuna huduma kubwa wala ndogo, haipo kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma hazitokei hivi hivi, huduma zinatokea mpaka mtu aokoke. Kwa hiyo kama hujaokoka, huduma ndani yako haiwezi kuwepo, kwa sababu inategemea kwenye rutuba ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamkubali Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana hizi huduma haziwezi kuwepo kwako. Hata kama ukijaribu, ni kama wakakisia kwamba wewe unaweza kuwa na huduma fulani, lakini haikufanyi kwamba uwe hiyo huduma inyoke kwako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafanya chochote ambacho akaamua kufanya, lakini akasingizia kama ni Mungu, lakini sio Mungu. Na ndo maana najaribu kukufundisha wewe, sijaribu kukwambia kwamba labda okay, mtazamaji na msikilizaji, pokea sijui magari, sijui pokea nyumba, sijui pokea hivyo. Okay, ninaweza nikasema, lakini najaribu kukuelekeza plani. Kama ni za kupokea magari, nitakuelekeza plani za kupokea magari. Kama ni plani za kuwa tajiri, nitakuelekeza plani za kuwa tajiri. Kama ni plani za kuwa mtumishi, namna ambavyo unahitaji kwenda kikanuni ya kitumishi, nitakuelekeza. Lakini mimi ni mwalimu, nahitaji kukufundisha ili ujue hii shule, kwa sababu usipojua shule, nikikwambia kapokee gari, unaweza ukapokea. Lakini mimi sikwambii pokea gari, ninakwambia nitakupa plani ya kuchukua.
Kununua gari. Nitakuelekeza kwenye maandiko, lakini nitakupa plani ya kukwambia kwamba ingia kwenye hiki, utafanya hivi, fuata kanuni hii, fuata kanuni hii, ili upate hiki kitu ambacho unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa ni wavivu kuomba, hawahitaji kuomba, hawataki kuomba. Kwa hiyo wanajishangaa kwenye miujiza, wakikimbia sana kwenye ile miujiza, wakiona kwamba huo ndo utumishi. Na mimi sikatai kwamba sio utumishi, lakini najaribu kukutengenezea msingi wa wewe ambaye unasema ninaenda mbinguni. Kwa sababu kama unaenda mbinguni, una kitu ambacho ni cha peke yako ambacho Mungu anahitaji kujidhihirisha kwako na kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na unavyonisikiliza, kuna mwingine anasikiliza na kwenye habari hii ya utumishi ambao mimi nipo nafanya, unahitaji na maana kuwa makini sana, kwa sababu mwingine anajaribu kukadiria jinsi ambavyo anahitaji kuona kwamba haya mambo yameendeje, haya mambo yameendeje. Lakini nachojaribu kukwambia kwamba lazima ukae makini kwenye hizi huduma tano. Hii huduma, kuna huduma ngapi na hizo huduma zinaitwa nini? Ndizo ambazo nataka nikutajie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nataka nikutajie hizo huduma, lazima ujue hizo huduma na kazi zake. Lazima ujue hizo huduma zinavyoanza kupanda na jinsi ambavyo unahitaji kuwa, inahitaji kujua sana. Lakini pia ujue kitu kingine na kitu kingine. Unapoanza kusikiliza kwa mwalimu, usijaribu kuangalia cheo chako. Ninavyoanza kufundisha, usijaribu kuangalia cheo chako. Mwingine anasema mimi ni askofu, siwezi mimi sisemi habari ya uaskofu. Mimi nasema habari ya usijaribu kuangalia cheo chako. Kwa sababu ukiangalia cheo chako hutapata, kwa sababu bado ukiletewa kwenye uhalisia wewe ni mtu. Mwingine anasema mimi labda nimesoma sana, mimi nimesoma sana. Haijalishi, kwa sababu hakuna elimu ambayo inayopita elimu ya Mungu, haipo duniani. Haipo. Kwa sababu yote ni photocopy ya Mungu jinsi alivyoweka. Ni Mungu. Ile ni photo ambayo tunaikuta hapa duniani, ni elimu ya mkubwa wake wa hiyo elimu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nieleze huduma tano. Nataka nikufundishe juu ya habari ya huduma tano. Lakini sikufundishi hivi hivi, lazima niingie kwenye maandiko. Na maandiko ndiyo yanayoniongoza. Ili hata ukiniuliza swali nitakwambia soma fungu fulani, soma sehemu fulani. Lakini hapa nataka niingie kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaeleza kama ifuatavyo. Maana Waefeso hiyo na ili tujue maana yake nini. Na ndio maana nimesema usijaribu kubeba cheo chako, usijaribu kubeba hela, usijaribu kubeba vile ambavyo wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utajiri wote aliyeamuru we tajiri, aliyeamuru kwamba usome ni Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu, lazima ukae chini ya mkono wa Mungu ili usikilize na usikilize na kusikiliza. Ili kama kuna uwezekano wa kuchukua biki, chukua biki uandike. Kwa nini? Kwa sababu ninakupa kitu cha shule ambacho kiko zaidi ya shule. Ninakupa kitu cha shule ambacho kiko zaidi ya vile ambavyo unavyoiamini elimu yako. Ninakupa kitu ambacho cha shule ambacho kinachozidi mpaka kwenye afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4 ule mstari, kazi ya huduma. Waefeso 4 ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 11. Neno linasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Naye alitoa, huyo ni Mungu huyo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebana kwenye ualimu, ndipo ambapo napokufundisha. Haimaanishi kwamba mimi kama nakufundisha ni kwamba mimi ni bora kuliko mwinjilisti. Kwenye Biblia hakipo. Haimaanishi kwamba mwinjilisti ni bora kuliko nabii. Kwenye Biblia hakipo. Haijalishi kwamba mtume labda ni bora kuliko mwalimu. Kwenye Biblia hakipo. Au mchungaji ni bora kuliko Mtume, hakipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hizo tano, nimesema huduma ziko tano kwenye Biblia. Yoyote atakayeokoka, ina maana hizi huduma kama utaokoka, ina maana ziko mikononi mwako. Zinaweza zikaja huduma, ikaja huduma moja, zikaja hata ni ila automatic ni huduma moja ambayo inahitaji kukaa kwako. Ndivyo ambavyo Mungu amesema. Lakini pia kwenye hiyo huduma ambayo si huduma ya kuwakilisha kitu kingine, ni huduma ambayo inamwakilisha Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye neno lake anasema hiyo yote, zote hizo huduma ina maana ni kukamilisha kazi yake ili iende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hizo huduma tano ni kwamba ni kukamilisha ile kazi yake iende vizuri. Kwa hiyo usijaribu kuchukulia chepesi, usijaribu kuchukulia kwamba ni kawaida, ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nieleze na kazi za huduma hizo maana yake nini. Wewe unatakiwa ujue, wewe uliyeokoka, wewe ambaye hujaokoka, lazima ujue haya mazingira. Kwa sababu nafundisha simaanishi kwamba wewe ambaye hujaokoka wewe huhitaji kunisikiliza. Hapana, nahitaji unisikilize ili siku moja uokoke, au muda huu unavyofundisha na kumaliza uokoke, ili uingie kwa Mungu. Kisha ingia kwa Mungu, ndipo ambapo hizi huduma utakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na huduma ya mitume, maana ndio imekuwa ya kwanza kwenye mstari. Haimaanishi kwamba nikisema mtume ni kwamba basi ndo wa kwanza katika huduma zote. Hapana, kwa sababu neno la Mungu inasema hiyo yote inakamilisha kazi ya utume, inakamilisha kazi ya Bwana, inakamilisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba jinsi ambavyo imekaa kwamba wameanzia utume basi kwamba utume ndo bora kuliko mchungaji. Hakipo. Kwamba labda uchungaji ni bora kuliko mwinjilisti, hakipo. Na ndio maana ukiona kuna au mwinjilisti ni bora kuliko mwalimu, hiyo haipo kibibilia. Au kwamba nabii ni bora kuliko mwingine ambaye yataja ile hizo huduma tano, hakipo kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaanza kukuelekeza juu ya habari ya mitume. Mitume kazi yake, kazi ya mtume ni kukusanya watu ili watu waingie kanisani wamtukuze Mungu. Kazi ya mitume ni kukusanya watu na kufanya uinjilisti na kuitangaza jina la Bwana, ili watu watoke kwenye dhambi waingie kwenye masinagogi au waingie kwenye sehemu ambayo ni ya kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ya mitume. Kwa hiyo lazima ucheki na uende umbali zaidi, kwa sababu ndiyo kazi yake yeye mitume, ni kuzunguka ili kuwafanya watu ili waje wakae waingie kanisani. Ndio kazi ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine anasema ina maana wengine hawataki watu waje kanisani. Hapana. Hizi kazi tumepewa, na ndio maana umeona nikisimama hapa siwezi kukosoa kazi yoyote ambayo watu wanahubiri, watu wanamtukuza Mungu, watu wanani, kwa sababu kila mmoja ana kazi yake. Na hizi zote ni kukamilisha mambo ya Mungu, ni kukamilisha mwili wa Kristo ili uende kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtume yeye kazi yake ni kukusanya watu wakusanyike kwa pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa sababu muda si nani sana, lakini ninakuja nyingine ya unabii. Unabii ni kinywa cha Mungu cha kumwakilisha mtu ili tu aweze kunena kile ambacho Mungu amesema naye. Ndio unabii. Kwa hiyo ni huduma. Inahitaji kumwakilisha kile ambacho Mungu amesema, ndicho ambacho atasema. Ndo huduma ya unabii, kwa sababu ndiyo kazi yake, ni kusema kile ambacho hata kama kiko mbali kiasi gani, hata kama namna gani ambavyo imekaa, lazima nabii lazima aende akaseme. Hata kama kuna tisha namna gani, kazi ya nabii lazima akaseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hana namna, lazima akaseme kile ambacho Mungu amesema. Ndo kazi ya nabii.
Lazima watu ujue kwa upana zaidi kwa jinsi ambavyo wewe umeokoka, kwa jinsi ambavyo saa nyingine wewe unakataa uokovu, lakini unahitaji kujua hivi vitu. Na huduma ya unabii ndiyo ambayo ni huduma ambazo zina vita, lakini ni kazi ambayo anahitaji kufanya. Yaani kwamba nabii anaweza akakwambia wewe ni mchawi, na akasema kabisa, na ikawa ni hivyo hivyo, kwa sababu yeye anasema anamwakilisha Mungu huyo nabii. Lakini pia na adui naye amebuni kwamba manabii anatengeneza, kwa sababu Biblia imesema jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, lakini huduma yake ya unabii ni huduma ambayo inahitaji kumwakilisha, ni kinywa cha Mungu kinasema kile Mungu alichosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kukiwakilisha vyovyote hapa duniani ndiyo kazi ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine anasema wengine kuwa wainjilisti. Mwinjilisti ndio ambao unaoona wana focus humu ndani, wana focus humu studio, wana focus. Kwa nini wana focus? Kwa sababu yani wana sauti ambayo ni sauti ambayo ya kufocus kukemea dhambi ambazo vile ambavyo watu wanafanya, ili tu kwamba wageuke watoke kwenye dhambi ili waingie kwa Mungu. Kwa hiyo kazi yake inaelekeana kama mtume. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya unabii, ndio kazi ya mtume, tofauti na kazi ya unabii, tofauti na kazi ya wengine. Lakini kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri Injili ili watu waokoke, watoke gizani ili waje kwa Mungu. Na kwa sababu akihubiri mwinjilisti kwa jinsi ambavyo Mungu ameachilia kipawa kwao, ni kama unaweza ukasema Mungu anatokea leo unavyomaliza. Na ndio maana watu wengine wanaokoka wanatetemeka, kwa sababu anagundua ndivyo ambavyo Mungu ameachilia nguvu yake kwake, ndivyo ambavyo Mungu ameachilia mafuta yake ili tu watu watoke dhambini waingie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwa jinsi ambavyo anavyo wengine anasema huyo ni mwinjilisti, lakini wengine kuwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yeye ndiye anayechunga huduma zote hizo ni mchungaji. Lakini haimaanishi kwamba kuchunga huduma hizo basi yeye ni mkubwa kuliko mwinjilisti. Haipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mchungaji, ndiye anayechunga. Kwa hiyo kama anachunga ni kazi yake. Na ndio maana mwingine unaweza ukaparamia ukasema na mimi nataka niwe mchungaji, kwa sababu ndani yako nakuta kuna wito ambao wa uchungaji haupo ndani yako, lakini umeamua kuwa mchungaji kwa sababu mchungaji ni cheo. Unaweza ukaamua kuwa ukapenda kuwa mchungaji, lakini ndani yako ile huduma ya uchungaji kawa haipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta watu wanapata shida namna ambavyo wanaona walianzeje kuwa wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hiyo huduma haipo. Lakini ikimpata mchungaji, yeye atachunga jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anampa kutembea namna ambavyo anahitaji kuchunga kanisa, kwa sababu ndio kazi ya mchungaji, yeye kuchunga. Wakati mwinjilisti amehubiri, amewaleta watu kwa Yesu, wakati mtume amewaleta watu kwa Yesu, alafu yeye mchungaji kazi yake anaanza kuchunga wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hayo mazingira. Usipojua utagombana bure. Mwingine anajua kwamba ina maana basi uchungaji basi na lazima ujue gharama ya kuwa mchungaji. Na mwingine anapenda tu kuwa mchungaji. Sio vibaya kuwa mchungaji, na simaanishi kwamba wewe sio mchungaji, lakini kuna huduma ya kichungaji kama haipo ndani yako, na ndio maana unakuta mtu inamletea shida. Kwa nini? Kwa sababu huduma ya kichungaji ndani yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwinjilisti kazi yake analalua. Mwinjilisti kazi yake anaweza akahubiri watu mpaka wakaondoka, lakini mchungaji kazi yake ni kuchunga kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ndio huduma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndio huduma yake, lazima kila mmoja akiokoka akijua yeye ni nani, lazima akitendee haki. Kwa nini akitendee haki? Kwa sababu si yeye, lakini ndani yake anahitaji kutembea kwenye neno la Mungu, ndani yake anahitaji kutembea kwenye mafuta ya Mungu, ndani yake anahitaji kutembea kwenye upako ule wa kichungaji, ndani yake anahitaji kutembea kwenye vile huduma yake inavyomweleza katikati ya kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawaelewi, wanajua wengine wanaleta mazingira ambayo sio mazuri sana, lakini kuna kazi nyingine, kazi inasema na kazi ya ualimu, huduma ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya ualimu ni huduma ambayo ndio maana nakuelekeza hapa na kukufundisha hapa namna ya kukupeleka kwenye darasa, namna ya kupeleka kwenye maandiko. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuingie kwenye maandiko. Ndio maana unaweza ukaona kila mmoja ana huduma yake ya staili ambayo ameweka Mungu ndani yake, lakini kwenye mazingira hayo yote, hii nasema ni kuwakamilisha, ni kukamilisha kazi ya Mungu ili iende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, lazima ukae ukijua kama wewe mwana wa Mungu kwamba uliokoka lazima uwe na mazingira hayo. Kwa hiyo mwalimu anakupeleka kwenye maandiko, anakufundisha kwenye maandiko ili uende namna ambavyo unahitaji kwenda, uende namna ambavyo unahitaji kwenda, hasa kwa jinsi ya maandiko. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji na maana kujua Yesu alifanya nini, afu vile alivyofanya tunahitaji tufuate yale masharti ambayo Yesu alifanya, alafu tutembee kwenye vile ambavyo unahitaji kutembea na vile ambavyo unahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu lazima tutafute neno, mambo ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si mwingine, lakini ni mwalimu ndo kazi yake. Mchungaji kazi yake kuchunga kundi. Mwinjilisti kazi yake ni kuwaleta watu waje kwa Yesu. Lakini ukiangalia nabii kazi yake ni kinywa cha Mungu. Lakini ukiangalia mtume ni kazi yake ni kumleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo huduma haziingiliani, lakini mazingira hayo ndio maana unakundua inawaletea shida watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwingine anataka namna ambavyo anahitaji kwenda, lakini si sahihi. Inahitaji kufuata vile ambavyo wewe ni nani katikati ya utumishi wako. Wewe ni nani, ulivyookoka umekuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kukopi au kuona ni kama niwe hivi, ni kama niwe hivi, haikusaidii. Na ndio maana watu wengi wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio nabii, anaanza kusema mimi ni nabii, mimi ni nabii, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwinjilisti, wewe unasema mimi ni mchungaji. Haikusaidii. Unaweza kuwa mwinjilisti wa cheo, lakini sio mwinjilisti, sio mchungaji wa kuchunga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwinjilisti kazi yake anararua na anasema maneno magumu ambayo washirika hawezi kukaa. Na ndio maana mchungaji kazi yake ni kukusanya kundi, ni kukusanya kundi na kulilea na kutembea nalo vile ambavyo lilivyo. Mchungaji kazi yake ni kulitembeza ili litembee kwenye kuchunga. Anasema hata kipotea mtu mmoja, anasema lazima afuate huyo. Kwa nini lazima afuatwe? Kwa nini? Kwa sababu kazi yake ni kazi yake mchungaji, ambaye kazi ya mchungaji nakuta mwinjilisti hawezi, kazi ya ualimu nakuta mchungaji hawezi, kazi ya uchungaji nakuta nabii hawezi. Kwa sababu kila mmoja, hivi ni vitu ambavyo vipo, lakini ndani ya watu ambacho lazima ujue. Na kingine ni kwamba huduma sio karama. Karama ndo kwa mfano mtu anaimba na anamwabudu Mungu au anamwimbia Mungu nyimbo za hizo, ni karama. Kwa hiyo sio huduma. Huduma ni kubwa. Huduma hizo nazosema hizo ndizo huduma kubwa ambazo zinazaa karama. Kwa hiyo karama sio huduma. Bwana Yesu asifiwe. Karama sio huduma, au upatanisho sio huduma. Bwana Yesu asifiwe. Au yani vile ambavyo uombaji sio huduma, lakini ni karama ambayo inatokea, chanzo chake kiko kwenye huduma, kiwanda chake cha kutoa hivyo vitu vyote kiko kwenye huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Kiko kwenye huduma hizo tano. Kwa hiyo nje ya huduma tano, ina maana lazima watu utakwama. Kwa nini? Kwa sababu si kazi yako kutathmini vitu vingine. Lakini Mungu, sikiliza ndani yako kwamba unahitaji kutembea kwenye mfumo wa Mungu. Unahitaji kutembea kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa, ukiingia kwenye ofisi ambayo sio ya kwako, ndio maana utateseka. Yaani wewe umesomea sayansi. Mfano kwenye elimu za duniani umesomea sayansi, alafu ghafla wanakupa kwenda kufundisha jiografia. Ni kitu ambacho hakipo. Ndio maana watu kinawatesa. Wewe umesomea umeme, unaenda, wewe umesomea TANESCO, ndio umesomea umeme, namna ambavyo umeme unahitaji kwenda. Ghafla unaingia TRA. Ni kitu ambacho hakipo. Yaani lazima utateseka mle TRA. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako si kazi yako ya TRA. Sio kazi yako. Wewe kazi yako umesomea umeme, unahitaji ukae TANESCO. Kama ukisomea TANESCO ukae TANESCO, sio uende TRA. Ni kitu ambacho hakipo, na ndio maana kinawasumbua watu wengi kwenye hizi huduma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekaa kwenye viti ambavyo sio huduma za kwao. Watu wamekaa kwenye kazi au kwenye huduma ambayo sio ya kwao. Na ndio maana misukosuko inavyopita, mazingira yoyote ambayo yanapita ndani yao, unakuta wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa kwenye ofisi ambayo ni nyingine. Kuna ofisi ya nabii, kuna ofisi ya mchungaji, kuna ofisi ya mwinjilisti, kuna ofisi ya mtume, kuna ofisi ya mwalimu. Kwa hiyo ukikaa kwenye ofisi ambayo ni ya kwako, ndio ambayo utatembea kwenye neno, utatembea kwenye kusudi ambalo lile Mungu amekukusudia. Kwa nini? Kwa sababu ndio ofisi yako, ndio ambayo utaletewa ajenda zinazoendana na ofisi yako. Lakini ukikaa nje ya ofisi ambazo si huduma yako, litakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Litakutesa. Kwa nini? Kwa sababu si ofisi yako. Wewe umesomea habari ya utangazaji. Ghafla kwenye utangazaji wanakupeleka chuoni kwenda kusoma, kwenda kufundisha. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umesomea utangazaji. Ina maana tafuta vituo vya habari, tafuta vituo vya redio, tafuta vituo vya... Ndivyo ambavyo najaribu kusema, najaribu kujua ili wewe ujue, wewe unayenisikiliza, wewe ujue, wewe unayenitazama. Kwa nini? Kwa sababu lazima nenda mbele za Mungu, muulize Mungu, mimi ni nani kwenye utumishi wangu? Mimi huduma yangu ni nini? Mwingine ameokoka hajui huduma. Ni haki yako kuuliza, kwa sababu ni haki yako. Lazima uwe na huduma ambayo inakuletea matokeo ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye hakukuokoa wewe kwa bahati mbaya. Lakini wewe ambaye hujaokoka, ukiokoka kuna huduma yako ambayo utatembea nayo wala haitakuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujua, unahitaji kutembea kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni fundi. Mungu yeye ndiye aliyekuwekea hayo mazingira. Kwa hiyo kama amekuwekea hayo mazingira, lazima ujue namna ambavyo unahitaji nani. Ugomvi unakuta hauishi makanisani. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui huduma yake. Mtu anasema mimi umenikorofisha, kwa hiyo ninaondoka. Anaamua kuondoka, kusema mimi basi naondoka. Kwa nini? Kwa sababu amegundua ndani yake kuna uinjilisti. Na saa nyingine ameona ndani yake ni kama yani amekaa kanisani kwa ajili ya kuleta vurugu. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kanisani kwa ajili ya kuanika watu wengine, huyu hafai, sijui mchungaji, sijui mzee wa kanisa, sijui, haikusaidii. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, kaa chini ya mkono wa Mungu, ambapo ndani yako ulete upatanisho ambao unakuletea matokeo mazuri, ambayo yanamwakilisha Mungu, ambayo yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anasema mimi nahama kanisa. Kuhama kanisa sio kesi. Kuhama kanisa sio kinachojulikana mbinguni. Umetoka kwenye ufalme wa giza umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo hata ukihama kanisa haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukihama dhehebu haikusaidii. Weka hapo aisha mradi pana wana nani wana Kubali uokovu, kaa kwenye uokovu ili utafute hiyo huduma yako kwamba mimi ni nani kwenye huduma yangu. Ukishatafuta mimi ni nani kwenye huduma yangu, ndiyo itakuletea matokeo ambayo utaenjoy kwenye huduma, kwa sababu utakaa kwenye ofisi ambayo haina majuto. Kwa nini? Kwa sababu ni ofisi ambayo ameitengeneza Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ameitengeneza yeye mwenyewe, lazima utatembea ili Mungu aweze kukuwezesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae kama mwana wa Mungu, lazima ukae kama mtu wa Mungu ambaye lazima ujue na ucheki ofisi yako wewe ni nini. Hakuna mtu aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya, na hakuna mtu aliyeokoka kwa bahati mbaya. Unavyookoka ina maana Mungu anakupa na ofisi yako, kwamba wewe umeokoka, ofisi yako wewe ni mchungaji. Unavyookoka, ofisi yako wewe ni mwinjilisti. Ulivyookoka, Mungu anakuelekeza ofisi yako ni unabii. Usijaribu kuingia kwenye ofisi ya mwingine, kwa sababu ukiingia kwenye ofisi ya mtu mwingine ndio maana inawasumbua watu wengi. Na ninakwambia sikatai kwamba kuingia saa nyingine kwenye ofisi ya mtu mwingine, lakini ujue kushika kile ambacho Mungu amekupa wewe. Nimesema jinsi ambavyo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, unahitaji kujua. Ukijua itakupa matokeo sahihi, matokeo mazuri, ili Mungu aweze kujitukuza kwako na afanye kazi yako, afanye kazi kwako kulingana na jinsi ambavyo amekupa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwenye maswali unayotaka kuuliza, na kutajia namba yangu 0753 697 281. Narudia tena 0753 697 281. Yeremia, Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Yehova Nisi, Mungu pamoja nasi mwaminifu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeliachilia mahali hapa. Ninakutukuza na ninakuinua wewe mliye mtakatifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu uliye mwema, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Tawala Baba na kumiliki kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Umeketi njia panda.